Ruto, nilikwambia Sifuna ni tsunami. You didn't listen to what I told you. I warned you. Sifuna ungecheza na yeye. Sasa angalia, Ndindi Nyoro amesema anashirikiana na Sifuna. Ndindi Nyoro amesema kama wananchi wamesema nifanye kazi na Sifuna na Babu Owino, mbona mimi ni select sasa? Sasa angalia formation imeanza. This formation imeanza. Sifuna amemkaribisha Ndindi Nyoro. Next meetings utaona Ndindi Nyoro wakiwa pamoja na Sifuna na Babu Owino. Sasa angalia viongozi vijana wamekusanyana, wamekuja pamoja. Kabla wakuje kukutana na kina Matiang'i, watakuwa wameunda formation yao kubwa sana ambayo itakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa taifa letu la Kenya. Unajua Ruto, nilikuwa nimesema hii, mlikuwa mnang'ang'ana mnatafuta Kasamueli. Kasamueli ni nani? Eh? Mkatafuta Morara Kebaso ni nani? Au vijana ni akina nani? Vijana ambao wanatambulika Kenya hii sasa hivi ni Sifuna, Ndindi Nyoro, Babu Owino, Anthony Kibagendi, Caleb Amisi, Enrucha amejipanga hapo katikati, huyu anaongea na nyinyi hapo. Hao ndio watu wanaeleweka. Hata kuna kijana mwingine kutoka Nyamasibi anajulikana sijui Ontweka, eh? Hata yeye ako hapo katikati. Sasa ni nini mnakuja kusema hapo eti uko na Kasamueli, uko na Morara Kebaso? Tosa hata watoto hawajatoa mafi kwa nini? Eh? So nakwambia a team is coming ya Sifuna Babu. Itakuwa na vijana wakakamavu. Mheshimiwa Cleophas Malala watakuwa pale, hata wakili Ndegwa Njiru watakuwa pale, akina Okong'o Mogeni wako pale, line up ni kubwa. So nimekwambia the Ndindi Nyoro effect, sasa utaifeel vizuri. Ndio sababu nakuambia kila wakati you are going to lose these elections. Na let me tell you, United Opposition ama Matiang'i ama Kalonzo will walk upstairs chewing the gum. Watakanyana na wewe like no, Ruto never existed. So utaonyeshwa contest itakuwa ni Oburu Odinga na wewe versus hii timu. Wewe hata Sifuna peke yake akiweka hapo mbele utaenda nyumbani. Kutaja Matiang'i mnaenda kucompete na yeye, ni kukosea Matiang'i heshima. Wewe unafaa kuzungumziwa, Sifuna atakuja kucompete na wewe, si Matiang'i. Matiang'i is above because umejiweka hiyo level. Hata nikuulize Ruto, nani atakufanyia kampeni Kenya hii? Hiyo nitaileta in the next episode, mtaiona. Mimi Ruto nimesema next episode. William Ruto, you know this. Whatever I'm going to say here, you know it. But also I welcome Kenyans of goodwill, those who love politics, to understand it more better. I will just do, okay, you share also the clip is spread all over because this is the political reality. Anybody in the united opposition will beat you hands down. Can I repeat? Anybody in the united opposition, whether Gachagua, whether Kalonzo, whether Natembeya, whether Wamalwa, whether Matiang'i, whether Martha Karua, whether Justin Muturi, they will beat you hands down. But in this united opposition, each of the candidates akipewa William Ruto, Matiang'i will score highly than another candidate. For example, if Kalonzo is proposed to be the one you are competing with in 2027, Kalonzo will win that election, but the numbers will be lesser. He will win, but numbers will be lesser. If Gachagua is given the opportunity, Gachagua will win, but the margin will be narrow. If Natembeya will be given the opportunity to run with you 2027, the margin will be middle, hapo katikati. If Martha Karua will be given the opportunity to run against you, the margin will be fairly, fairly close.
If Dr. Fred Matiang'i will be given the opportunity to run for presidency against you, you compete with him 2027, the margin will be too high. And I'll give you the reasons. Too high. Numbers will be, Matiang'i will be atakuchapa, atakuzunguka mara tatu. Unajua kwa nini? Kenyans want someone who will provide leadership. They want also someone after winning election to deal and recover what we have lost in this regime. Three, people knows Matiang'i is a go nonsense man. He is going to streamline education, matibabu, roads, institutions. That's what people know Matiang'i for. Three, Matiang'i has natural love from the people. Thirdly, people have confidence in Matiang'i. So, that's why Ruto unamuogopa Matiang'i. Mimi najua kuangalia kiongozi anamuogopa kiongozi mwingine. Wewe unamuogopa Matiang'i. Hiyo nitaifungua in the next episode, na mkae gangari, mkae chonjo, sababu nitaleta hiyo article muone venye Ruto anaogopa Matiang'i. Nitawaonyesha. William Ruto. Hii ilikuwa mic testing. Mic testing. Gachagua aliamuka na Matiang'i, akaamuka na Kalonzo, akaamuka na Natembeya, akaamuka na Eugene Wamalwa, Mama Karua, wakapitia Mloti kusalimia watu. Wakatoka huko wakafika Bomet. Wakakaribishwa sana, wakatoka huko wakaenda Ekerenyo. Ekerenyo wakaenda Marani, wakaenda Kisii, Sonyakoyo, Nyamarambe, wakakuja Kenyenye, wakamalizia Masimba. Wakatoka Kisii County, Nyamira, Bomet, partly Narok. Wameenda wakapita chini wakaingia Mai Mahiu. Wakatoka Mai Mahiu wakaingia Naivasha. Kutoka Naivasha wakaenda Gilgil. Gilgil Nakuru. Wametoka Nakuru wamekimbia mpaka Nyandarua. Wakaingia Laikipia hapo Nyahururu. Leo Matiang'i alikuwa Samburu. Na unajua hizo ni siku ngapi? Those are only 8 days. Wamekanyaga karibu kaunti 7. Kampeni bado. Hauna jeshi inaenda kukusaidia ground. Kimani Ichung'wah nilimuona wewe na Kimani Ichung'wah mlikuwa mmevaa uniform Alliance shule kwa shule. Mlikuwa mnavaa uniform ya sweta ya green pale Alliance. Hiyo ndio kampeni utaenda kuchapa. Uende kupatana na hawa mandume wa United Opposition. Sasa wewe unaenda shule unavaa uniform ndio tuone sasa wewe ni mwanafunzi wa shule unapenda elimu. Hawa watoto na wazazi wanajua utapeleka capitation to schools. Wanajua watoto wa grade 10, grade 10 hawajaenda shule. Wewe unaenda kuvaa school uniform mkiwa pamoja na Kimani Ichung'wah. Eti, unajua pale Kisii mpaka sasa hivi Osoro hajaonekana. Japhet Nyakundi hawajaonekana tangu Matiang'i amalize kutoka kwa ground. Nani huyu anaitwa nini huyu Simba Arati ameshindwa kutafuta ground ya kwanza kuongelesha wananchi, sababu wanaogopa ile mafikira ya wananchi wa Kisii venye wanafikiria. How are you going to make this? Intelligent politicians who are working with you like Ndindi Nyoro wameondoka officially from your camp. Alright? Who is going to campaign for you? Nani ataenda kusimama kwa ground aseme UDA sijui nini? Na unajua watu wenye wanaongea sasa hivi mambo ya UDA ni wale una finance pesa. Junet Mohamed, they are rejects. They are not going to help you win elections. How are you going to survive this? Nyumbani unaenda Ruto. That one I can tell you, sababu mimi ni mchanganuzi wa mambo ya kisiasa na niko na right kukuambia hii sababu you are collecting my taxes. Na nimeona mahali umekosea, lazima niseme. The political calculations, you got them wrong from the beginning, from day one. I used to tell you. Sasa reality ndio hii imekuja kuhit, unatapatapa hapa na pale, you are not properly organized. Ruto. Who is really your advisor? Nitaleta next episode, itakuja.